Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na nimshukuru Mungu pia kwa kuwepo leo tena na kupata fursa hii ya kuchangia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaenda mbele sana, unajua hii ndio wizara kwetu inadili na NGOs na kuna mambo ya wanaharakati humu ndani. Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru ndugu zetu wale wa Kenya, na niliwaambia kabisa saa hizi wanisikilize. Nilikata kidogo maana tumechati mpaka saa 9. Kwa hiyo nilikata kidogo, niko busy bungeni, lakini waombe sana, tukitoka hapo tutaendelea tena na mjadala wetu kama kawaida. Kwa wale wote tu, wale ambao wanatutukana, wale ambao wanatusifu, lakini hoja inapingwa kwa hoja. Kwa hiyo nawashauri wale rafiki zangu wale Gen Z wale ambao tumeanza mazungumzo, mkilieti group la WhatsApp mniingize humo. Nitakuwa busy kidogo leo na kesho, kwa sababu kuna rafiki yangu mwingine Mkenya yuko hapa anataka parachichi, kwa hiyo yuko shambani, tutakuwa tunashughulika naye ili achume aje nazo huko. Kwa hiyo naomba mnipe muda. Kwa hiyo Jumamosi nitawajibu live, tutaendelea. Nyinyi wa Kenya ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, ni majirani zetu na hatuna namna ya kuwakwepa. Kwa hiyo tutaendelea. Cha msingi hoja ijibiwe kwa hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea kwenye mchango wangu sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na nimeisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Nilisimama hapo mwaka jana nikaongea kuhusiana na mipango yetu jinsi ambavyo inatakiwa iwaunganishe wanaume. Mheshimiwa Mwenyekiti,